Na tena kwa kishindo na mapenzi mengi, gavana wa Kilifi aitwa nani? Aisha. Na mimi niko tayari kumkabidhi tikiti ya chama cha Wiper Patriotic Front. Wangapi ananiunga mkono hiyo? Na sio tu hiyo, ukiangalia hiyo sauti, ilikuwa nikisema pale tukija, dada, kama kulikuwa na hali unaweza kubadilisha, ningemshauri kijana yetu anaitwa Kindiki haji apate sauti ya Aisha. Lakini haiwezekani. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front, naomba mnisikilize. Nitaka tangazo langu hapa, mkiniamini, because mimi nadhani Wakenya wananiamini. Siwezi kumwacha Aisha. Wangu wasema tushikamane na Aisha mpaka awe gavana, lakini lazima tumpatie mabawa. Apatiwe asipatiwe? Apatiwe mabawa, apatiwe mabawa. Yaani huyu Aisha hatoshi hapa kwenu. Hebu angalieni msimamo, kibonge cha mama ambaye dunia nzima akisimama mtu kwa Wiper Patriotic Front, hata Kalonzo anaheshimika. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi I propose kwamba na hiyo tutaenda kule tutangaze kirasmi katika makao makuu kwamba yeye atakuwa naibu kiongozi wa Wiper Patriotic Front. Wangapi anaunga mkono hiyo? Na hicho cheo hakuna chama kingine kimewahi kumpatia Aisha without experience. Without, yeah, naibu kiongozi ni deputy party leader. Unajua tuko pwani bwana, hii lugha yenu ya Kiingereza. Kiongozi, naibu kiongozi, hata wewe Bwana Nzai, unajua nijaribu sasa ile ni kusaidia huyo mama akikushika mkono naenda. Unajua alikuwa kande ile by election ya Magarini, lakini akaja ndugu yangu Riggy G akaniambia, yule alikuwa namba 2, sijui akaenda mpaka mahakama koti kuu, tumwachie. Nzai akakubali. Wakati ulikuwa hujafika. Ukikaa na huyu dada, now it's easy. It's very easy. Kwa hivyo mimi hayo ndio matamshi, kwa sababu tunamhitaji huyo mama. Tunamhitaji sana. Sana. Na yeye ameteswa. Yeye amewekwa aibu. Anakelewa makesi mengine ya bure. Si namna hiyo, ya uongo. Sasa mimi kwa hivyo basi naomba nikome hapo, lakini nyinyi mna jukumu moja. Kwanza nyinyi mzungumze, mseme kweli mnakubaliana na hayo mapendekezo yangu. Msipokubaliana nayo, naelewa kwamba huyu dada anataka afanye mashauri pia na viongozi wa dini, si ndio? Wasiseme waliwachwa nje, aseme hivi, kila mtu awe consulted. Lakini msikawie, msikawie sababu countdown imeanza. Sasa tuko election year. Najua wengine wenu mngeona, mama huyu atafute chama, asimame na chama chake pengine. Lakini countdown imeanza. Gharama itakuwa kubwa. Na mimi akinisukuma na mimi niwe rais wa jamhuri. Si ndiye anaendesha chama? Ni kweli si kweli? Wakishikana na kijana yangu hapa Mohamed Ali Mohani wazi tayari, hata nasikia Ruto amekubali kule Mombasa imeenda. Huko ni kubaya na imeenda. Kwa hivyo tulazima kutoka Vanga mpaka tufike mpaka wetu na Somalia iwe ni ngome ya Wiper Patriotic Front. Na hao wengine hata ujue, kwa sababu ya uhusiano wangu na ndugu aliyelala Raila Odinga, mimi nitaenda Luo Nyanza, nitaenda kila mahali. Kwa najua mafikra ya Raila haikutimizwa, haikutimilika. Hii mazungumzo Ruto anasema Vision 2060 ni upuzi mtupu.
Ni upuzi, si upuzi? Yaani anatafuta njia angalau anaweza kuonewa, kwa Wakenya wamuonee huruma kiasi, ndio afanye apatiwe round nyingine. Tunamwambia ng'o, ni one term na ni one term. Ukitaka mazungumzo next July.